Na siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Kwa nini unamsumbua mchumba wangu?
Mchumba wako nani?
Amina,
Kumbe Amina. Amina mimi mchumba wangu kitambo. Sio leo, sio jana wala sio juzi. Tangu hata wewe bado hujaenda jela. Nasikiza nikwambie tu blaza. Nishaingia mikopo mingi sana mimi na yeye. Sio umenielewa? Na vile vile mimi na Amina tushapita changamoto nyingi sana za magonjwa ya zinaa. Ila tumetibiana na tunatibiana, mambo yanaisha. Kwa sasa nashangaa blaza, leo unakuja naambia sijui Amina, sijui hiyo mchumba wako. Sikuelewi.
acha ngonjera. Sawa? Na kuanzia sasa hivi achana na mchumba wangu.
Bro, mimi sija hata siku moja sija kuvunja heshima. Sawa, naomba na usinivunjie heshima. Mimi nikwambie tu kiukweli, kwa mimi Amina siwezi nikamwacha. Sawa, kwa sababu nimepita naye changamoto nyingi, sehemu nyingi sana nimepita naye. Anajua show zangu, mimi najua show zake. Kwa hiyo kusema ndio nikatize tu, mimi na Amina hapo mimi sitakuelewa.
Kwa unataka kuthibitisha kwamba unafanya show na mchumba wangu?
Huo ndo uhalisia bro.
Unasemaje? Shangingi wa kiume. Sehemu naokojoa mimi sio naokojoe. Shangingi wa kiume. Wewe kacheza unapochezaga. Shamba wewe.
Nana, nahitaji kuwa mtalii wa kudumu kwenye mbuga yako.
Mtalii? Unamaanisha nini?
Nataka kuwa mwanaume wako. Nataka nikuonyeshe nini maana ya mapenzi. Nataka nikufanyie kila kitu muhimu kwenye maisha yako.
Haiwezekani. Mimi na wewe tunafanya kazi pamoja. So, nakuheshimu kama bosi wangu.
Sawa. Hivi unahisi ni sawa kabisa? Nimelishika tunda mkononi mwangu, alafu anakuja mtu analichukua mkononi mwangu, analing'ata, alafu anarudishia mimi nile. Unahisi ni sawa?
Hapana.
Nataka ufahamu tu maana kuwa hauwezi kuliwa kabla sijakukula.
Kumbe mapenzi ni matamu, kukupata wewe nimepona shida. Tupendana mimi na wewe, Tusiachane kama wale. Time, time, oh, time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi.
Samahani bosi, nilifika mpaka ofisini nikagundua kwamba funguo za ofisi nimeziacha nyumbani. Samahani kwa kusubirisha hapa nje kwa muda mrefu.
Okay, nimekuelewa. Ila siku nyingine kabla hujatoka nyumbani, hakikisha funguo uko nayo kwenye mkoba wako. Usitaki nijute kukuajiri. Sawa?
Samahani bosi. Vipi, tunaweza kwenda ofisini sasa?
Sawa, utangulia. Nakuja.
Branas, hivi jana mbona nimewasikia usiku mnaongea, halafu nimesikia sauti ya mwanamke. Ilikuwa ni nani?
Jana mama, mimi nimekaa na mjomba. Akaniambia tu kwamba aliwahi kuwa mwigizaji. Sasa mimi nikampa mtihani mmoja. Nikamwambia niigizie sauti ya kike.
Ilikuwa ni star search. Nilimtoa knockout huyu. Yaani nilikuwa kila nikileta sauti nakuja sauti ya shombe shombe.
Sitaki nisikie kaka. Hivi una matatizo gani? Ina maana huwezi kuongea kitu mpaka umtaje Shombe Shombe.
Lakini mama alimpatia. Mpaka unasikia hivyo ukaamini kama ni wanawake, alimpatia. Kipaji kipo.
Sitaki. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Eh? Mazoea yanajenga tabia kaka. Kwani Shombe Shombe ikakupa kitu gani? Hafu hebu angalia. Yaani unakunywa chai unafanya hivi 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 sukari kweli jamani. Wewe mbona unanitia aibu kaka?
Mama, tunywe chai.
Ah. Chai yenyewe ishanitumikia nyongo.
Utaimisi.
Kwani kaka nini? Keki hiyo umekula usiku kucha. Iache hapo. Yaani ukiona kitu mpaka kiishe.
Sasa nimekuja mezani utafuta nini?
Uroho.
Kula mjomba, wewe kula.
Wewe rudisha hapo. Irudishe.
Mama, mwache mtu ale.
Umekula keki usiku kucha, kimebaki hiko. Hivyo roho yako inakuwa inatangatanga ukiona kitu.
Mjomba wewe kula bana. Jilie.
Irudishe hapa.
Mtu na kaka yake.
Mjomba wako amezoea. Alafu ushindi kusema oh, tunakula vitu haramu, tunakula nyonzo.
Njaa itakuma mwenyewe. Ukimsikiliza mama shauri yako, kula.
Nimeongea na shangazi yangu, amenikubalia nikajitizamie nyumbani kwake.
Nijifungule kule huyu mtoto kwa sababu nikiwa hapa likitokea lolote la kutokea itakuwa tabu. Na sababu ukiangalia hamna ndugu yangu yoyote mwenye hizi taarifa. Wote wanajua kama nasoma.
Kwa nini uondoke nyumbani? Kwani hapa sisi tunakunyanyasa? Nimekuambia kabisa kwamba mimi nimetoka Morogoro kwa ajili yako. Na nimekuja ili mradi tufurahi, tu enjoy. Sasa unasemaje tena unataka kuondoka?
Najua yote hayo naelewa. Lakini mimi kwetu unapojifungua haswa mtoto wa kwanza ni lazima uende nyumbani kwa shangazi. Kuna mila na desturi ambazo zinatakiwa kufuatwa au mimi nifanyiwe. Alafu pia ingekuwa umenioa ni sawa. Hata mama yako haruhusiwi kunigusa mpaka mtoto atakapozaliwa.
Kwa hiyo ndio maana nimeanza kufunga na vilemba usoni. Na unamaanisha nini?
Najifunga hivi mpaka pale nitakapojifungua kwa sababu pia sura yangu imeharibika. Lakini pia nimeamua kuondoka kwa sababu ya kuepusha mtafaruku. Najua mimi ndo chanzo cha ugomvi kati yako wewe na kaka yako.
Hapana bwana. Masuala ya kaka yangu nimekwambia niachie mimi. Alafu kingine nimeshakwambia kwamba shangazi pamoja na mama wote wako upande wangu. Kwa hiyo wewe hapa haukai bure na hauwezi kuondoka bure. Alafu kingine nakuhakikishia, mtoto tu atakapozaliwa, mimi na wewe nataka tufunge ndoa.
Unamaanisha?
Yeah, namaanisha.
Na hii sio utani. Na kusisitiza tusije tukaonana wabaya Dranas. Nataka namba yule binti Nana. Namba ya simu. Nipatie namba yule binti, sio ombi ni amri. Nitakachokifanya tu mimi ni kuligalambua. Sababu najua wewe bado una kesi. Yule bosi wako mwenye midevu anakutafuta. Mimi najua ulipo na picha yako ninayo. Namba ya simu.
Mjomba, hivi kwa nini wewe unapenda kung'ang'ania vitu? Yaani unataka kitu ambacho wewe umeking'ang'ania ndio kiwe hivyo hivyo. Umeanza kwa shombe shombe. Sasa hivi unakuja na hiyo system yako mpya ya kwamba mimi niwe naleta wanawake wawili wawili hapa nyumbani. Sasa vitu vingine vya kufikiria tu. Kwa huo muonekano wako jinsi ulivyo, hata kama nikileta wanawake watatu watatu hapa, unafikiri kuna mwanamke atakukubali wewe uko hivyo? Ha? Siku hizi wanawake wanaangalia vitu vingi. Wanaangalia personality. Ha? Wanaangalia physical appearance. Unaonekana vipi? Your physical appearance can define you. Muonekano wako unakuelezea wewe. Wanaangalia fedha. Wanaangalia muonekano, sura. Mtu unanukiaje? Harufu tu inamshawishi mwanamke. Sasa wewe mwenzangu ulipewa pesa uende ukanunue nguo ili utengeneze hiyo physical appearance, hujanunua. Hautaki hata kwenda saluni kujitengeneza ukajiweka vizuri, ukapangilia ndevu zako vizuri zikakaa vizuri. Angalia ndevu zilivyokutoka mpaka kwenye masikio ndevu zinaota.
Basi Dranas.
Hutaki kwenda saluni hata kutengeneza nywele ukazipangilia vizuri, ukafanya fanya scrub, kufanya sura yako uso wako ukawa soft kidogo kama wenzio. Alafu unataka mwanamke.
Basi Dranas.
Subiri nikwambie. Subiri nikwambie kuingie.
Hatima ni nini? Yaani baada ya kuvaa t-shirt mpya, kujipulizia unyunyu, hatima yake ni nini? Tukifika chumbani, t-shirt inavuliwa naweka pembeni. Mkufu unavuliwa naweka pembeni, tunazima taa. Hakuna nafasi ya t-shirt hapo. Ni mikito. Yaani wanawake ndio kitu wanachokitaka, yaani mikito. Na mimi mjomba wako nashukuru Mungu, niko vizuri. Yaani kama ingekuwa naruhusiwa siku moja tukodi chumba kimoja, Umeona, wewe umelala pale na mimi nimelala hapa. Tuwe kama wapinzani wa jadi. Wewe utakuwa shabiki yangu. Utaacha kufanya kule. Utakuwa unanitizama mimi. Mimi hodari. Na sisi watu tuliozaliwa miaka ya nyuma tumekuwa mahodari kwa sababu vitu tunafanya kwa nadra. Nyinyi mnafanya kama chakula asubuhi, mchana, jioni, ndio maana mnaishiwa nguvu za kiume.
Unanitukana mjomba.
Ah, sijakutusi.
Unaniambia mimi sina nguvu za kiume.
Sasa mbona umepaniki bwana mdogo, au una kweli?
Watu wengine wanaweza kusababisha hata mtu akashindwa kunywa chai. Nguvu nguvu. Wewe hizo nguvu zimekusaidia nini mpaka sasa hivi?
Mwanambea wa Mama Dranas. Umepaniki.
Nimekutoa hapa nje kwa sababu hapa kuna kamera kila sehemu, na bosi angekuona hapa ingekuwa msaada.
Kwa nini unamuogopa sana bosi wako? Au una mahusiano naye bosi wako?
Mahusiano kivipi yani?
Mahusiano ya kimapenzi. Na mimi bosi wako sina shida naye wala tatizo lolote lile. Na wewe umeniambia hauna mahusiano naye ya kimapenzi. Nana, mimi sihitaji chochote zaidi ya kukuoa basi.
Nisikilize, ni sawa hicho ambacho wewe unazungumza sababu, lakini tambua hivi vitu huwa havihitaji kuwa kwa haraka hivi. Sawa, mimi nimekusikia hicho unachokizungumza, lakini pia unapaswa uelewe kwamba hivi vitu huwa havitaki kuelewa kwa haraka. Unachopaswa kufanya nitafute.
Wanaume wa kuoa na kubembeleza kama hivi tuko wachache sana. Nisije kuondoka katika maisha yako ukawa umechelewa. Noti hiyo. Baadaye tutaonana.
Ninakuhakikishia Dranas, humu ndani mimi nitakuja nikung'oe. Unang'oka vizuri tu. Kutokana na upuuzi ambao unaufanya, nina hakika Umi akija kugundua hawezi kuvumilia. Atakufukuzilia kwa mbali. Na atakuja kugundua kupitia mimi. Mimi ndo nitakayemwambia.
Lakini kwa nini mjomba wewe? Kwenye maongezi yetu huwa hakuna amani kabisa. Kwa nini?
Amani inapatikana vipi bwana, unakula peke yako? Ili pozi unaliona hili. Nitakuja kukaa hivi hivi nisherekee nikiwa peke yangu, nikiwa na mamako.
Hivi mjomba wewe una akili timamu kweli wewe? Umesahau kwamba unakaa hapa kwa nguvu yangu mimi? Hivi unajua ni shughuli gani ambayo mimi huwa naifanya usiku? Unajua ni mateso gani ambayo mimi huwa nayapitia usiku mpaka huyu mwanamke ameamua kuniweka hapa ndani? Unajua? Kuna vitu ambavyo mimi navifanya ndio vimefanya huyu mwanamke akaniona akaniweka mimi hapa ndani na nyinyi ndio mkaja kuishi hapa. Sio uhandsome wala muonekano tu. Kwa sababu huko nje kuna mahandsome wangapi huko? Kwa nini asingewaona wao? Akaniona mimi. Sasa usije ukakata siku moja ukajidanganya kwamba mimi nikifukuzwa hapa wewe utabaki. Sahau. Wewe kwa vyovyote vile unatakiwa kuwa upande wangu mimi.
La hasha. Siwezi kuwa upande wako. Yaani wewe ukitaka kuwa timu moja na mimi, hakikisha unapokuja na binti wanakuwa hawa wawili. Yaani mmoja wako, mmoja wangu, ndio tutaelewana.
Moyoni mwangu. Kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my